Ya Ufunuo.
Naongea na watu wawili watatu. Njoo pale mama. Yes. Kwa nini shetani anakupiga hivi?
Naona sijasimama labda kwenye mpango wake Mungu.
Utasimama lini?
Kuanzia sasa hivi.
Unaujua mpango wake ni nini?
Ni kuyafanya mapenzi yake.
Mume wako yuko wapi?
Yuko hapa.
Mshukuru sana mume wako.
Amina.
Yeah, good man.
Amen.
Sasa mshukuru sana kwa sababu ni mvumilivu.
Amina.
But now nipo ndani mwenu sioni chochote. Kila kitu kimesimama, hakuna kinachoenda.
Ni kweli kabisa.
Kila kitu kimegoma, hiki kimegoma, fedha zimegoma, hiki kimegoma, kile kimegoma, kile kimegoma, kibarua kinagoma, kazi inagoma. Hata fedha ukipewa 5,000 inaisha mapema na matumizi ya muhimu yanakuwa hayako.
Ni kweli kabisa.
Sasa hii unakumbuka kuna mtu ambaye ulikutana naye kanisani. Kanisa, naona kanisa limeandikwa KKT. KKT. Na huyu mtu ni miaka karibia 9 imepita. Yes, ni miaka 9 imepita. Kwa sababu hali yenu ya hivi mlivyo ina miaka 9 sasa.
Sasa.
Nazungumza na Ni miaka 9.
Amen. Amen.
Kila kitu kimeenda, kimepukutika.
Kweli kabisa.
Ha?
Kweli kabisa.
Mungu ananipeleka nje ya mpaka wa Tanzania.
Amen.
Nje ya mpaka wa Tanzania.
Amen.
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 Kweli kabisa.
Wewe umetokea wapi?
Mimi nafanya kazi Liberia, lakini nimetokea Kigoma.
Unafanya kazi Liberia?
Ndio.
Mungu ananipeleka nje ya mpaka wa Tanzania. So nitahitaji nikutane na wewe. Ni very very important kwa ajili ya maisha ya kwako.
Amen.
And Mungu atakupeleka kwenye level nyingine.
Amen. Amen.
Unaelewa? So nitahitaji nikutane na wewe baadaye baadaye.
Amen.
Right?
Amen.
You are blessed.